Wangu wote wa kijiji cha Kituli. Naitwa Solomon Sekile Nsolo, mgombea udiwani kata ya Masele. Naomba kula za ndio wote. Naomba kula za ndio kwa wote tarehe 29 tumpe mama yetu Samia. Naomba kula zenu zote, hata wa upande wa pili, naomba kula tumpe mama Samia atuongoze miaka 5 ijayo, atuletee maendeleo katika kijiji cha Kituli kata ya Masele. Naomba tena, naomba kula zote za ndio kwa mama. Lakini pia wazee wangu wa kijiji cha Kituli, eneo la kata ya Masele, naomba kula za ndio tarehe 29 zote, hata upande wa pili naomba kula tumpe kaka yangu kimadaraka Anthony Mwantona. Ninaomba kula kama mtoto wenu mzaliwa wa hapa, jembe la pekee. Sijazeeka, ujuzi hauzeeki. Nitakitumikia chama changu cha Mapinduzi mpaka uhai wangu, bado ni kijana, betri inawaka, betri inawaka ya maendeleo kwa wananchi wangu wa kata ya Masele, kijiji cha Kituli, wilaya ya Rungwe, Afrika nzima, bado nadunda, naweza kufanya kazi zaidi ya kijana. Kituli oye! Kituli oye! Wazee wangu, nimeomba uongozi na mmeniteua na nitaendelea kudunda kimaendeleo. Naomba sana tena sana nikamilishe kituo cha afya nilichokianzisha kikamilike, nikishirikiana na Anthony Mwantona. Hehe. Kituo cha afya kinasuasua, wazee wangu wanakufa matibabu jamani, wanaenda mpaka Igogwe wakati kituo cha afya kipo. Naomba kula ili nije tusaidiane kujenga kituo cha afya na kitakwisha. Lakini pia wazee wangu wa kijiji cha Masele, naomba umeme, tusaidiane, tumchague Mwantona, tumchague Sekile, tumchague Samia, tulete umeme wa vitongoji, vitongoji havina umeme. Lakini wazee wangu, kwa haraka haraka, naomba mtuchague kama nilivyoomba barabara ya Mwale Ukukwe, Ikombe kwa Katiali kule mtoni kule kabarabara tuweze kutengeneza na kaka yangu Anthony Mwantona. Naomba CCM oye! Nimesema naomba kura hizi zikawe za vishindo, hata upande wa pili wanipe kura, wampe kura, wampe kura. Kituli oye! Lakini pia maji bomba, maji bomba. Hao wazee wangu nao waona ndugu yangu Mwantona wanachota matope wanakunywa, sio kizazi cha matope saizi, ni maji ya bomba hayapo, yanasuasua. Nisaidie kaka yangu. Lakini pia ndugu zangu, nipo kijiji cha Kituli, nitazungumzia yaliyopo ya kata, nitazungumzia Kituli, ya kijiji nitazungumzia Kituli. Mnielewe wana Masele. Nitakapokuwa Masele, nitakapokuwa kijiji cha Masele, nitazungumzia na kata ya kata, sekondari ya kata na mambo mengine, mnielewe. Nimegawa ili huyu nisimchanganye, ili huyu nisimchanganye. Tutoe kero zetu zinazozisema hapa. Nitakapohamia Bunyakikozi nitazisema za Bunyakikozi pale, ili huyu baba yangu nisimchanganye. Nitakapokuwa Masele nitasemea hata sekondari, hata ofisi ya kata. Kituli oye! Lakini wazee, baba yangu, nina ofisi moja ndani ya Masele na ya kata kwa ujumla, miradi iliyomo kwenye kijiji hiki. CCM oye! Masele oye!
Mimi mtoto wenu Solomon Sekile Nsolo, naomba kura zote za ndio kwa Mama Samia Suluhu tarehe 29. Mpeni kura zote za ndio ili atusaidie maendeleo. Nakuja kwa sehemu ya pili, naomba kura zote za ndio tarehe 29 kumpa Anthony Mwantona atusaidie maendeleo yetu ya kata ya Masele. Lakini pia wazee wangu wa Masele, naomba kura za ndio kwa mimi Solomon Sekile Nsolo, niungane na Anthony, niungane na Samia, nitengeneze au tutengeneze kijiji cha Masele, kata ya Masele iende mbele. Wazee wangu, narudia, mimi sio mzee, nafanya kazi betri na waka usiku na mchana kwa ajili ya maendeleo. Sijazeeka hata siku moja. Hiki ni kipaji. Wazee wangu, kazi tutakayokuwa tunafanya, mimi Solomon Sekile Nsolo na Anthony Mwantona na Samia, ni kuondoa kero za kijiji na kata ya Masele ambazo ni sekondari ya Kalengo. Ni sekondari ya Kalengo ipo kwenye eneo la kijiji cha Masele, ni ya kata ya Masele. Tunataka hiyo sekondari ifike mpaka kidato cha sita. Nilisema napofungua. Nataka wajukuu zangu hawa wanaozunguka hapo, tuje tupate rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kata ya Masele. Tuje tupate waziri na mbunge baada ya Mwantona atoke sekondari ya Kalengo Masele. Naomba Chama cha Mapinduzi sekondari ya Kalengo, Chama cha Mapinduzi sekondari ya Kalengo nataka ifike kidato cha sita. Nina sifa tele, hata waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika ananifahamu utundu wangu, sijababia babia uongozi, hapana, ni kipaji. Ni kipaji ambacho wewe hata kijana huwezi, ni kipaji cha Mungu. Naomba hiyo sekondari ya Kalengo baba yangu.